Ya kufundisha timu ya wakubwa ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo alipewa klabu ya TS Galaxy ambayo ameifundisha mpaka 2024. Lakini kabla ya hapo alikuwa kama kocha msaidizi katika klabu ya Novi Pazar na alifanya kazi kwa miaka 4 kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Sasa wakati akiwa kocha msaidizi amefanya kazi na makocha kama Kenan Kolasinac, amefanya kazi na kocha kama Zoran Maric, amefanya kazi na kocha kama Petrovic. Kwa hiyo kazi yake ya kwanza alipoianza TS Galaxy ni timu ambayo kwanza haina budget kubwa ya uwezo wa kusajili wachezaji na hata budget ya kuendesha timu yao katika mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo hakuwa anapata wachezaji quality ambao anaweza akawapata sasa hivi Yanga, kwa sababu Yanga wana wachezaji.